Bana, it's another beautiful day kuzipokea stories ambazo zimechukua headlines kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana kwenye Ayo TV Entertainment, and of course my name is Bina Kasambo. Na story kubwa ambayo imechukua headlines wiki hii hapa ni kuhusiana na video ya ngono ambayo imekuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Askofu Gwajima akiwa anafanya mapenzi na msichana ambaye hajagundulika mpaka sasa hivi ni nani. Na kama utakumbuka jana, Askofu Gwajima aliita waandishi wa habari na akaelezea kuhusiana na video nzima, na mwisho wa siku akasema kwamba sio yeye, ni na video imekuwa imetengenezwa na yule aliyekuwa kwenye video ile, kwenye video ile alikuwa ni bouncer. Lakini mwisho wa siku tuliona mke wake aliongea pale na waandishi wa habari na akamtetea mme wake na kusema kwamba anamwamini na vitu kama hivyo. Lakini kwenye mitandao ya kijamii vitu ni vingi, watu hawajaacha kufanya utani kuhusiana na kile ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Askofu Gwajima. Na mchekeshaji Joti ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vichekesho vya aina yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu cheki Joti alivyoacha watu wakicheka.
Kwanza pole kwa mitihani ya kiroho, maana mitihani ya kiroho ile. Sasa nilikuwa naulizaje? Hivi kweli mkuu sio wewe ile kweli? Basi itakuwa ni wivu tu, wivu tu nawasumbua wivu. Sio wewe yule. Kwa macho haya. Unajua mkubwa, mimi nilikuwa naangalia ile yani yako, niangalia kwa makini na maki nimeona ile miuno ile kama feni mbovu, ile miuno kapa kama mjumbe. Nimeangalia sio wewe yule. Kabisa yani. Ila bro kingine nimechanganyikiwa, unajua nimeona seli ilikuwa ni moja tu, kifo cha me. Cha mende. Hiyo hiyo tu. Mpaka umemaliza yani. Sasa bro tunakuelekea sasa huko, watakao kwenda peponi ni mabaharia tu kama sisi. Kwa mtindo huo. Haya. Sio yeye kweli jamani, yule jamani kweli jamani.
Na huyo alikuwa ni Joti akionyesha mbwembwe zake au akionyesha ubunifu wake kuhusiana na kile ambacho kimechukua headlines kwenye mitandao ya kijamii. Na story number 2 ambayo imechukua headlines kupitia mtandao wa Instagram ni kuhusiana na msanii kutokea kwenye industry ya Bongo Flava, si mwingine bali ni Alikiba, ambaye amepost picha ya marehemu Ruge Mutahaba ikiwa bado Tanzania inaomboleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni za IPP Bwana Reginald Mengi, ambaye siku hii ya leo anapumzishwa katika nyumba yake ya milele kule Machame, Kilimanjaro. Alipost picha ya Ruge Mutahaba alafu akaandika caption inayosomeka hivi da, alafu akaweka kiemoji cha masikitiko fulani hivi. Kwa hiyo comments zikawa nyingi kuhusiana na hicho ambacho amekiposti Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nitasoma baadhi ya comments ambazo watu wamedondosha kuhusiana na post hiyo ambayo Alikiba ameipost. Kuna huyu mtu anaitwa Karima Story akaandika, vipi tena mzee, umekumbuka nini? Alafu kuna mwingine anaitwa Hebi 163 akasema, huyu si Ruge jamani, tukubali tukatae, huyu hawezi sahaulika. Alafu Ray C ambaye ni msanii mkongwe kwenye industry ya Bongo Flava naye aliweka kiemoji cha moyo kukatika. Ni kama heartbreak. Alafu kuna mwingine anaitwa Jafari Abdalla akasema inawezekana kuwa na kipaji pekee isitoshe, anahitajika awepo mtu wa kukuwezesha kutumia kipaji ulichonacho kupata mafanikio. Huyu ni coach. Athari ya kutokuwepo Ruge, wale ambao wanaojua mziki huu mizizi yake na mafanikio yake wameanza kuona. Inawezekana pia hata handling ya wasanii pale wakubwa kama Kiba pale Clouds imebadilika. Yako maeneo mengi ya muziki huu wa Bongo Flava yatakuwa yameathirika kwa kutokuwepo kwake. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Eddie Boy Cash Fighter akasema imekuwaje leo kaposti hivi na sio utaratibu wake. Mwingine akasema umewaza nini baba, sio bure. Kuna kitu umewaza hapa. Kama una gumu lolote basi inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kipenzi changu. Da. Mwingine akasema anaitwa J Maudaku underscore TZ akasema huyo ni Ruge jamani au macho yangu. Akasema mzee wa Liverpool amemkumbuka mwenzake. Mwingine akaandika mbele yake nyuma yetu, rest in peace our boss, alafu aka hashtag Ruge Mutahaba. Na hizo tu ni baadhi ya comments kupitia ukurasa wa Instagram kwa kile ambacho kinaendelea kwenye social networks, especially mtandao wa Instagram kuhusiana na Askofu Gwajima pamoja na Alikiba. Unaweza ku drop comment yako hapo chini.
Mimi binafsi Bina Kasembo nitahakikisha nasoma kila comment yako ambayo utakuwa umeiangusha hapo chini. Lakini tuko stories na updates kama hizi, usiache kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat. Jina ni moja tu la Millard Ayo, lakini ilikuwa mtu wa kwanza kupata more stories kama hizi, unajua nini cha kufanya. Unachotakiwa tu ni kubonyeza subscribe button alafu kisha alama ya kikengele ili taarifa mpya zinapoingia uwe mtu wa kwanza kupokea notification. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.